Fahamu kwamba tulipisha international break na timu nyingi sana zilikuwa zimesimama, vilabu, mechi za vilabu zilikuwa zimesimama ili kupisha timu za taifa kucheza. Na tunafahamu Ijumaa hii kutakuwa na mchezo mmoja mkubwa sana nchini Ufaransa kati ya PSG wakiwa nyumbani kuwakaribisha Monaco. PSG wamekuwa na matokeo ya kupanda na kushuka, lakini Monaco nao hawako stable kiasi hicho, japo gemu hii ni kubwa nchini Ufaransa. Nataka just aniambie kwa kifupi sana tutegemee nini kwenye mchezo huu, maana ligi ndo zinaanza, watu wana hamu ya kuangalia vilabu. Ijumaa usiku saa 4 na dakika 45 tutarajie nini kwenye mchezo huu?
Okay, cha kwanza kabisa ni mechi kubwa katika mpira wa Kifaransa. In French football ni aina ya mechi kubwa. Zinacheza timu kubwa mbili, Monaco na PSG. Lakini mimi niko interested sana na Kylian Mbappe. Moja kati ya story ambazo zimekuwa zimetrend sana nadhani wiki hii iliyoisha ni Kylian Mbappe alipiga hat-trick, lakini kocha wake hakufurahishwa na performance yake. Ni kitu ambacho ukiachana na Luis Enrique nimewahi kukiona pia kwa Pep Guardiola. Raheem Sterling alimaliza mechi akiwa na magoli mawili lakini hakufurahishwa na performance yake. Nataka nione namna ambavyo Mbappe atareact. So ni mechi fulani hivi ukiachana na ukubwa wa mechi yake kwa sababu okay, mimi ni shabiki wa Arsenal, kuna kijana wangu yuko pale Monaco, Balogun, okay? Na expect itakuwa mechi nzuri, lakini niko interested sana kumuona namna ambavyo Kylian Mbappe atareact kutokana na kile ambacho kimetokea last week. Lakini PSG anapewa nafasi kubwa ya kuweza kushinda, like we know they have quality. Okay, licha ya wachezaji wengi mastaa, unajua PSG ni watu ambao wameamua kuanza upya, eh? Amefanya kila kitu imeshindikana, lakini mwisho wa siku ameamua kuanza upya. Wana project ya wachezaji wengi vijana, lakini like I said, ukiachana na kumpa PSG kuwa favorite kushinda, niko interested sana na kuona namna ambavyo Kylian Mbappe atareact kwenye ile mechi, kwa sababu kama kocha Luis Enrique amesema alifunga hat-trick lakini hakufurahishwa kabisa na alivyocheza, it means ana demand zaidi kutoka kwake, na mimi siamini kama ni magoli yanayo demand zaidi kutoka kwake, ni ile how nadhani tumemwona Kylian Mbappe amekuwa selfish sana. Okay, we all know kwamba ukishakuwa striker kuna level fulani vya selfish unakuwa nayo, lakini amekuwa selfish, lakini pia amekuwa hatimizi majukumu yake vizuri kwenye kusaidia. We all know anapenda kucheza zaidi upande wa kushoto, sehemu ambayo anacheza kwa sasa, lakini burden kubwa sana anapata left fullback. Lakini kitu kingine ni kwamba anapokuwa kwenye ile final third, decision making anayoifanya anakuwa anafanya kwa ajili ya Kylian Mbappe, anakuwa afanya kwa ajili ya PSG. Kuna muda wenzake anakuwa kwenye mazingira mazuri ambayo wanaweza kufunga, lakini hawapi mipira kwa wakati. Kuna muda anawapa, lakini pia hawapi kwa wakati. Lakini kuna muda anakuwa kwenye position ambayo maybe mpira wake mmoja unaweza ka decide something for team for the good. Kwa hiyo sehemu kubwa amekuwa akifanya whatever decision is making ni for Kylian Mbappe, sio for PSG. So natamani sana kumuona kwenye hiyo big match ambayo PSG wanahitaji zaidi matokeo kuliko hata performance, kwa sababu it's a derby. Ni mechi tofauti, ni mechi ya pointi 3, lakini ni mechi tofauti. It's like a derby, ni big match kule kwa Ufaransa. So that's one thing I can say.
Hapo hapo kwenye big game, nataka tuunganishe Italia. Italia kutakuwa na mchezo mkubwa sana kati ya Juventus dhidi ya Inter Milan, na tumeona Juventus kidogo wako vizuri, Inter nao sio haba, wanafanya vizuri pia. Mchezo huu nao tutazamie vipi weekend hii?
Ni mchezo mkubwa sana. Unajua Inter Milan na Juventus inawezekana zikawa tumeshazoea derby, zile timu ambazo zinatoka sehemu tofauti, miji tofauti, lakini kwa Italy is like a derby football. Ni timu kubwa mbili, moja kati ya zile timu kubwa tatu zenye mafanikio zaidi katika mpira wa Italy, lakini ni timu pia zenye mafanikio zaidi naweza nikasema kwa miaka 20 kuliko timu zozote pale Italy. Like we know Juventus kabla ya kushushwa daraja, Inter alikuja ku take over pale kwa muda mrefu sana kabla ya Juve kurudi tena. So for me nategemea mechi kali sana yenye tension. Ni timu kubwa zenye mafanikio ambazo hazipendani, na ukitaka ujue tension hizo timu zina tension kubwa, angalia last summer kati sekeseke la usajili wa Lukaku. Lukaku wale, Inter Milan walikuwa wanataka kumrudisha, walikuwa kwenye mazungumzo na Chelsea, lakini walivyokuja kugundua tu kwamba anafanya mazungumzo ya kisiri pia na Juventus, mashabiki walikasirika, walierupt, timu ikajitoa hata kwenye yale mazungumzo. Inawezekana ingekuwa timu nyingine hata asingejitoa kwenye mazungumzo, lakini kwa sababu ni nani? Kwa sababu ni Juventus. Lakini so far mimi nawapa nafasi zaidi Inter Milan. Inawezekana Juventus wamerudi kwenye ile form yao. Sasa hizi Juventus wanapambana zaidi kupata matokeo. They are still building the team. Like tumeona wamekuwa hawana bahati. Paul Pogba tumeona alikuwa anapata majeraha, anapokuwa fit amepata skendo ya kutumia dawa ambazo madawa ambayo yamekatazwa michezoni. Lakini ukiangalia Inter Milan they are doing well so far. Consistency yao, Lautaro Martinez na nani huyo? Na Weah pale mbele wanacheza vizuri, muunganiko wa timu umekuwa vizuri. So nadhani for the way ambavyo Inter Milan wana perform na Juve nao wako kwenye kiwango chao, itakuwa mechi nzuri sana. Lakini so far mimi nawapa Nafasi kubwa zaidi Inter Milan, na ninawapa nafasi tu ya kushinda hii mechi, lakini hata kuweza kubeba ubingwa mwisho wa msimu, japo chochote kile kinaweza.